Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Amani ya Mwenyezi Mungu, wapenzi wafuatiliaji wa vipindi vyetu toka Kibenge TV. Mimi ni Baru Baru Muhenga ambaye tumetoka jijini Uvira hadi hapa kwenye kijiji cha Katogota ambako tumekuja kuhudhuria kwenye mdaulo ambao umeandaliwa na mwanambunge ambaye ni mtarajiwa, mwanamama ambaye ni Veronica wa chama tawala ambacho ni ADR, ambacho ni Alliance Active pour la Démocratie et la Renaissance au Congo. Kulikuwa na mdaulo ambao huyu mama huyo alikuwa akiuandaa, watu wamefurika popote na wakionyesha shangwe na vigelegele kwa vile ambavyo huenda mama huyo amevizungumza kwa ajili ya raia hususan wa Katogota na sehemu zingine zote. So tutakuwa na mengi ambayo tutazungumza naye na mtasikia mengi zaidi. Wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, endeleeni kuwa pamoja na sisi.
Wa Afrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafirisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia we3.nitunda.com. Ni macho yako China.
Magali mbali kwa ntingiza.
Wengine watia mpokea hapa.
Ça va?
Kabisa. Hatuna kabisa cha kuwalipa. Wafunika hawana cha kuwalipa. Mungu mwenyewe atawalipa siku moja. Kabisa kabisa. Wamama mcheze kwa furaha kubwa sana. Sufuria kwa Wafuliru. Atija Kibumbu Veronica. Kate. Tuimbe pamoja, tuimbe pamoja, tuimbe pamoja. Wamama mchangamuki, au mupendi? Amupendi Veronica? Simuimbe basi. Tusimame kama tunampenda. Tusimame kama tunampenda Veronica. Tusimame kama tuna Adija Kibumbu Veronica, Adija Kibumbu Veronica.
Kilema kwanza.
Mama Vero, karibu. Kaka, baba, mama.
Kidogo. Mkaze roho. Tumunyanyue awe nani? Dada Veronica, kwa mfano wake tumunyanyue awe kidogo. Tumunyanyue awe nani? Tunaenda na dance. Dada Veronica, kwa mfano wake tumunyanyue, tumunyanyue. Tumunyanyue, tumunyanyue. Tumunyanyue awe kidogo. Tumunyanyue, tumunyanyue. Tumunyanyue awe kidogo. Tumunyanyue awe nani? Dada Veronica, kwa mfano wake tumunyanyue awe kidogo. Oh, tumunyanyue, tumunyanyue. Tumunyanyue awe kidogo. Tumunyanyue, tumunyanyue. Tumunyanyue awe kidogo. Tumunyanyue, tumunyanyue. Tumunyanyue awe kidogo. Wamama mupo? Tupo dada, tupo. Otoza Maradhi oye! Oye! Otoza Maradhi oye! Oye! Veronica Kimbumbu oye! Oye! Veronica Kimbumbu oye! Oye! Sasa ni muda ambao tunataka jitayarisha paske muda inaenda. Tuanze kazi yetu ya mazungumzo. Nitaomba wa mama wa baba mjitahidi kwa kusikiliza vema. Ndio. Hapa tukukuya kusema kama tunakia ni kukula kukunywa, hapana. Ambao wamejifiki wamepata neema ya kufika hapa tunawakaribisha katika jina la Yesu na tunasema wote karibu. Muda wa kusikia neno ya politiki gisi inaenda inafika.
Tumpige Papa Federal mikono, tule mwanafika Papa Federal. Tumpige mikono. Tumpige Papa Federal mikono. Papa Federal, je t'ai approché. Bienvenue ici chez nous à Katogota.
Tuombe kwa imani na Mungu atasaidia. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunasema asante kwa maana wewe ni Mungu. Acha jina lako linapita majina yote. Jina kubwa, jina njema ni jina lako Yesu Kristo. Tunasema acha uhimidiwe kwa sababu kufika kwa muda kama na huu si mapenzi yetu, bali ni mapenzi kutoka kwako, kwa sababu kuna wengi wametarajia wapate muda kama na huyu, lakini hawakuneemeka, wamebadilishwa majina, wameitwa marehemu. Wengine wamekuwa wagonjwa katika vitanda vya hospitali, lakini sisi tungana pumzi ya uzima. Acha utukufu ukurudilie, kwa maana waenea. Mungu tunasema asante, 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 kwa sababu ni muda mrefu mama yetu Adija Kimbumbu amepanga programu kama na hiyo kwa mji wa Katogota, ila Mungu mwenyewe ni wewe umeenda kumuongoza kwa siku ya leo, imeenda kutimilika. Acha uhimidiwe, pewe sifa ya midomo yetu. Mungu tunakuonesha programu, ubariki wote ambao wametoka kwa mji wa Uvira, kwa mji wa Luvungi, Lubarika, Katogota na kando kando, wote tunaenda kuombea baraka. Walishafika kwa amani na salama, hata wangali njiani naenda kuombea baraka, utawaongoza atakapofika wafike kwa amani na salama. Mungu mwenye nguvu, tunakuonesha programu yote tatembea mahali hapa. Uende kushusha presence yako ya mbingu we hapa, uende kushusha jeshi yako ya mbingu, yende kulinda usalama. Pepo mbaya za wanadamu, pepo mbaya za mwovu ibilisi, tunaenda kuzikemea kwa jina lako Yesu Kristo. Tutakapoanza tuanze pamoja nawe, tutafika kwa muda kumaliza pamoja nawe. Hata watarudi kwa mji wa Luvungi, Uvira, Lubarika, na watabaki mahali hapa kwa Katogota, wote naenda kuombea baraka kupitia uwezo wa jina lako Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Na sote ni Wakongomani, tusimame wima, tuanze na wimbo wa taifa letu. Sote ni wanasiasa, tusimame. Mama Veronica ni Mkristo na ni mwanasiasa tena, ndio maana tunapasha heshimia siasa, nayo tunaanza na nyimbo ya taifa. Nani atatusaidia kuendesha? Niendeshe mimi peke? Okay. Kama kawaida, sheria ya Kongo hakuna kutikisika. Debout Congolais, 1 2 3. Debout Congolais, unis par l'effort, unis dans l'effort pour l'indépendance. Dressons nos fronts, longtemps courbés, et pour des bons, prenons les plus belles là dans la paix. Au peuple ardent, parlez la belle, nous bâtirons Citoyens, entonnez l'hymne sacré de votre solidarité. Fièrement saluez l'emblème d'or de votre souveraineté. Congo, don béni des aïeux, hors pays, bien-aimés, nous peuplerons ton sol et nous assurerons ta grandeur. 30 juillet, soleil, 30 juillet, 30 juillet, jour sacré, sois les témoins, jour sacré de l'immortel serment de liberté, que nous léguons à notre postérité pour toujours. Okay, tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Mlimsikia modérateur alihopa pasi moya. Mu mahymne nationale za dunia nzima ya Kongo ya kwanza na kwa nguvu. L'hymne national kwa isoma kenza na ungali na sababu nikitoka hapa naingia hapa. Kinakuwa nguvu kile, msikisikie vile. Kwani nilijikaza. Najivunia nilijikaza. Bo, kama utaratibu ya programu yetu tunaanza na ukaribishaji au présentation au utambulisho. Tuko na mtu wetu wa kwanza tunapashwa karibisha hapa, ni invité wetu spécial, mtu mwalitufanya tukue hapa saizi ni dada Veronica. Tunaomba ushimame ili tukukaribisha mama Veronica. Twende kushoto, moya, mbili, tatu. Tuseme si wote atapita. Asante sana. Ni deuxième invité spécial ni papa fédéral na mwenzake pale, tungiwaomba wasimame nao tuwakaribishe. Ndio manager wetu ule. Hii yote iko hapa ni gharama yake. Tumpigie mikono. Ah, merci sana. Tunashukuru papa, tunashukuru. Mtu wa kufuatia tunakaribisha ni muloko yake na dada Veronica Kimbumbu. Dada Salima, tungiomba ushimame batu bakuone. Ule ndo muloko yake. Mnajua alitokea wapi? Alisafiri sana, anaikala Nairobi yule dada. Na alisema atakuwa na nyie Katogota leo. Alitokea Nairobi ndio kwa anaikala. Na alisema atafika. Hurumia sana. Tuko na bengine bandugu yetu balitoka mbali sana, balishuka vilima bakasema tutamshindikiza mama Veronica Katogota. Tuko na bandugu yetu batatu balitokea kule yulu ya Ndolera banaita Kanigi, kama bako hapa bangizogea kundi basalimia. Bandugu yetu batatu balisafiri sana, mumoya huyo mwingine bako baine, mkuya wasalimie, mkuya hapa mbele wasalimie. Ah, watu balifanya nijisikie furaha sana, balitokea mbali. Dada sogea, sogea, tuwapigie mikono wandugu yetu, balitoka mbali sana. Mugeuke, mugeuke kamera, geuke pale. Ah, njoo hao ndugu yetu hao. Merci sana, mwikale mama. Mama ikale. Huyu ni main droite wa Davero, u dada. Msimone, Davero anampenda sana, ni rafiki yake. Alimwambia jikaze ukuye, uparticipe kwa hii cérémonie. Ndio mnawazia jini wa kule ndio hawezi kuwa rafiki yake. Rafiki yake wa sana, kwa basi hata mwe pale. Bo, tuko na batu wa kutokea fasi mbalimbali, mais ningikaribisha na wa technicien wetu wa cameraman bako hapa, watu wa Kibenge TV. Nadhani hebu mnabona wako tumbele yenu hapa sasa. Mmoja huyo wako hapa, mwingine sijui anaendea wapi. Hapa ndio wanatusaidia kufanya filmage. Kila kwa tunaona, mliona drone yulo? Mliona? Ile avion mliona? Ni yabo.
Walikuwa wanaiongoza hivi. Tuwapigie mikono bandugu. Walitoka Uvira juu ya kuya hapa kufilmer cérémonie ya dada Veronica. Isitoshe kuko hata bandugu yetu wenye balisafiri kutoka Bukavu balikuya. Tukiweza kupitisha mumoya mumoya hapa hatutamaliza. Tuko na bandugu yetu balitoka Uvira, balitoka Burundi, bote bako hapa. Pale kwenye yako nasema tu karibu sana. Pia bandugu yetu Wakatogota, wandugu wetu Wakatogota tunasema karibu sana. Wakatogota mshimame, mshangilie Veronica. Tushimame Wakatogota wote, Wakatogota wote. Ale tunaenda kushoto, moya moya, mbili, tatu. Atapita, atapita, atapita. Me mtanihurumia. Sasa nilisema watu Wakatogota washimame. Niliona kuko sura fulani fulani zikushimama hapa. Saa zingine siku yako mlitokea, mnaweza tuambie kwa mlitokea. Hawa watu hawakushimama hapa. Unatoka wapi? Ala. Mshimame bandugu yangu, mshimame. Mshimame. Ni mbali sana tena sana. Me walisema watakuya hapa kumshindikiza nani? Bakatogota, mwana tunawapenda. Mtu atoke Bwigala akuya hapa kusema si papa. Merci beaucoup. Nyombo salimia mkutano wako.
Kwa niaba ya msimamizi wa kijiji chetu cha Katogota, Papa Eric Muvomo ambaye anazuilika, mimi kama vile mwandishi wa localité ya Kamonyi Katogota, kwa jina ya chef de localité, kwanza ninasema karibu kwa ujumbe wa Mama Véronique katika localité yetu ya Kamonyi Katogota. Pia ninashukuru sana wakaaji wote wa Katogota, wakaaji wa localité ya Bwigala, wakaaji wa localité ya Kinyinya kukubali wito wa Mama Veronica. Na kwa hiyo tunawaomba watu wote zaidi wa mama kusimama na kumuunga mkono Mama Véronique kusudi ainue wamama na kutoa sauti za wamama wa Uvira na kuzipeleka hadi ngazi za juu. Tunaomba wamama wote wa territoire ya Uvira kumsindikiza Mama Véronique, kumupatia Mama Véronique shida zao na sauti zao, kusudi tuangalie kama siku moja katika territoire yetu ya Uvira sauti ya mama, sauti ya binti itasonga mbele. Kama vile mwakilishi wa chef de localité, ninaruhusu mikutano na maactivités zote za Mama Véronique kufanyika katika chini ya ulinzi wa localité katika localité yetu ya Kamonyi Katogota. Mama, karibu, na tunaruhusu mipango yako yote kufanyika. Asante.
Tulilala hapa na amani, ni juu yako. Tulilala hapa na amani. Hapa kukuwa shida yoyote, vraiment sécurité iko bien. Chef, tunakushukuru sana. Tunakushukuru kabisa. Bo, nabakiana batu mbili mbili bakukaribisha, afu tunaanza sasa mada yetu. Bo, namkaribisha président wetu wa comité de base ya Mama Veronica. Ako na président wake, nilimwona ako na pita pita hapa malgré haikali kama président. Président posho ikala wanamchungia sécurité. Kwani Mama Veronica si wanamchungia sécurité hapa? Papa président, papa Provi, sogea hapa watu wakuone. Papa Provi uko wapi? C'est Tako jeune. Nampendaga sana baba Provi. Alors, na tuko na mwingine president wetu, ni ba president wawili. Mkongo ba president wanakuwa mingi sana, haiko Chilombo ipeki. Bako ba mingi. Tuko na mwingine president wetu mwenye ana contrôler protocole. Donc kila kwa tunaenda, tukikuya Katogota ana contrôler balitokea Luvungi na Bakatogota. Tukienda Sange ana contrôler balitokea Luvungi na Basange. Papa Enoki, naye ni mtoto msimuone, mimi anakuwa na regere moya nguvu sana. Papa Enoki karibu hapo. Enoki kuya wakuone. Ni mdogo sana. Et puis njoo huyu. Mnamuona? Utawasalimia?
Jambo wa ndugu, kwa majina naitwa Enoch Mokili. Mbona mnacheka? Okay, merci, merci.
Bon, tunamaliza presentation yote. Sasa tauliza mtu mmoja wa Katogota. Hii question na pose mtu mmoja wa Katogota. Ndio question tafa tuanze bie tuleta hapa. Nauliza mtu mmoja wa Katogota, nini yenye ilikutoa kunyumba kukuleta hapa? Mtu mmoja wa Katogota kejibia. Kenye kilimtoa kunyumba kikamleta hapa. Naomba mtu mmoja wa Katogota akuye jibia. Mtu mmoja wa Katogota akuye jibia hii question. Nini ilimtoa kunyumba mpaka akafika hapa? 5 secondes. Mkishindwa kujibia tunaenda. Mtu mmoja Katogota. Ah, beba nanyosha mikono bako mbali. Na wasaidia kujibia juu na mimi niko wa Katogota. Kama mulichelewa, nilipana 5 secondes ya mukukuya. Aya, mama kuya wai haraka sana, haraka haraka haraka. Atajibia juu yenu. Haraka sana. Mama 5 secondes na kuhesabilia ukosha jibia.
Jambo, kama tulifika hapa tulisikia furaha ndani ya roho yetu. Walituambia tuko na dada ambaye atatutembelea, ndio na sisi tulikia kusudi tumuone na tuendelee kumuunga mkono. Asante.
Anasema mumpige kwa mikono, anajibia mzuri. Balisikia bako na dada mwatakia batembelea, ndo wanakuya basikia atabambia nini apres pale bamunge mkono. Avant ule dada aseme mwenye yako kwanza na kichwa ya maneno yake ni mkubwa yake mwenye yako pale Papa Federal. Ndio mwe tunaanza naye, akimaliza wa pembeni yake anakamata, akimaliza banapatia dada Veronica. Na bapatia minite 15 Papa Federal. Minite 15 unaongea kile kenye utambia batu ya Katogota.
Hamjambo tena? Mbona mnajibia na kibaridi? Mutoshe ile traumatisme ya ile miaka ambayo ilipitaka, vile ambavyo vilitufikia hapa kwetu Katogota, ile tumekusha kusahau, tumeachia miaka ambayo imepita. Hapa tunakuwa ni wakati wa kuangalia mbele na kuanza kuijenga nchi yetu. Sasa mimi binafsi ya kuweza kusema kidogo mbele Mama Véronique azungumze. Ninasema kwanza ninatoa shukurani kwa kundi lote ile ambalo tunakusanyika nafasi hii, kwa watoto wa Katogota wote tunatoa shukurani kwa kuweza kusikia wito ambao tumewaita nao wakaja wa kutosha. Tunasema Mungu awabariki sana, sababu kutii ni vema zaidi. Kama niko hapa saa hizi nina represente interfederal. Unajua parti iko na interfederal, kuna federal, kuna wa chef de wa president de cellule na mpaka kushuka kule kwa quartier. Na mimi wakati nilisikia kwamba Mama Véronique atatembelea mji wa Katogota interfederal nafasi alipo, akasema kwenda haraka sana ukamsindikize dada Veronica pale Katogota, na we peke yako uwaone watoto wa Katogota na uambia kwamba tunawapenda sana, Na tuko pamoja nao katika hii manda ambayo inataka kwenda kuanza. Mnajua kampanye haianza, lakini tuko katika hali ya sensibilisation. Mimi ambaye mnaniona niko hapa, ninakuwa na furaha kubwa sana sababu hii parti yetu ni parti ambayo kwa ngambo ya huku inaongozwa na watoto wa hapa. Huyu ambaye mnamuona hapa amekomalia hapa Lubarika. Lubarika hapa Kakumbukumbu. Njoo mimi nimekomalia. Nilisoma Kakumbukumbu, natoka Kumbukumbu nasoma Luvungi. Yaani siku nyingi za maisha yangu nimepitisha katika miti ya papai pale kuma mule mitambazo ya Kakumbukumbu. Ni kusema ya kwamba ninajua huyu mji sana. Na wengine wadogo zangu walikuwa wanapita Katogota kila siku, wanasoma pale Kamanyola. Walikuwa wanaamkia kutoka Lubarika wanasoma pale Katogota, pale Kamanyola. Na wengi wamepata madiploma na tukaenda nje, na wengine wako Ulaya, wengi wengi wako kwa Ulaya saa hizi, na wengine wako Amerika. Sisi ambao tumebaki hapa tukasema hapana, inabidi tukumbuke nyumbani. Inabidi turudie nyumbani kumsingi, sababu tumesikia ya kwamba mara mambo mengi yanaharibika sababu watu wengi wanakosa conscience. Waliotutangulia katika haya mambo, katika hizi politiki, katika hii madeputation, wengi hawakufaulu kwa mission yao. Tukasema hapana, tutaangalia jinsi gani ya kurekebisha vitu, sababu tuko watoto wa nyumbani. Unajua kama mtoto yuko wa nyumbani anajua nafasi ya kuingilia, nafasi ya kutokea. Hautaniambia kitu magumu ya Katogota mimi nisahau, sababu nilikomalia hapa karibu. Hautaniambia magumu ya hapa Luvungi mimi nisahau, sababu tumekomalia hapa. Tumekwenda kuendelea shule za juu nje, lakini hapa ndo nyumbani. Kumbe mko mnazungumza na mtoto wa nyu, mtoto wa nyu, sawa. Na ndio kwa maana tuko hapa saa hizi tukasema tumsindikize dada Véronique, pia mtoto wa nyumbani. Unajua watu wengi tumepatia wanaume vitu vingi sana. Tumepatia wanaume nafasi ya kufanya kazi, ya kufanya politiki, lakini mara kwa mara tumeona ya kwamba hawakufaulu na hawakusatisfaire attente zetu, vile tulikuwa tunangojea kwao hatukuviona. Tunaweka matumaini yetu yote kwa leo kwa huyu dada Véronique. Tuna imani ya kwamba huyu dada ataongoza deputation provinciale vizuri na tutaona matokeo bila shaka. Tuna imani hiyo sababu wanawake ni miaka mingi wameachwa nyuma. Hii parti mnaona iko hivi, president national wake ni mwanamke. Na yule mwanamke amesema, amemwambia na Tshisekedi, Tshisekedi alimwambia kwamba kwenda Kongo nzima tafuta wanawake kwenye wako, waambie kwamba nafasi yao inakuwa hapa kwa ADR. Ndio parti ya wamama hii. Mwenye kwa kukichwa kweli mwanamke anaitwa Nanu Sadiki. Na ule mama anampenda Veronica sana. Na amesema ya kwamba iko determine kusaidia wamama kwa ngazi zote. Mwa parti ADR wanawake wako na 60% na wanaume wako na 40%. Sisi wanaume. Wamama oye! Wamama oye! Hii nawaambia ndio kweli. Huyu mama atakuja siku moja hapa Katogota na atawazungumza ya mwanamke. Tumsaidie na tumshaurie kusudi atembee vizuri. Lakini msingi kabisa wa hii parti mko namuona, sijui kama alileta foto yake hapa. Ukiangalia hapo utamuona. Yuko hapa. Ah, yuko hapa. Yeye hayuko hapa. Mama Nanu president wa parti hayuko hapa. Nitawaletea mafoto zake, makaliko zake ziko nyingi sana. Eske haiko hapa kwa hii foto? Hapana. Haiko hapa, haiko hapa. Iko wapi? Nani ana foto yake ya mama Nanu? Ah. Mlikosa kuleta foto ya mama Nanu. Basi ule ni president.
Yeye ndio kabisa ndio kichwa ya hii parti. Walizungumza na rais wa nchi. Rais wa nchi anamwambia mama, tufanye namna gani? Anasema hapana, mimi naona ya kwamba wanaume wanashindwa. Wanaume wanashindwa. Watu wengi waliingia mpolitiki, lakini rushwa ikawaingiza sana, wakatembea ndani ya rushwa, kwa mambo mengi wakaifanya, rushwa ikawavunja miguu sababu ya kupenda pesa. Utujaribu na sisi wanawake, uangalie kama hatutaongoza hii nchi. Akasema basi nakupa ruhusa, nenda Kongo nzima, fungula parti ADR. Ukikutana Bukavu, federale wa Bukavu mwenye niko nasema sawa mimi mwanamke, federale wa hapa, su federale wa hii parti iko hapa Véronique, mwanamke, na anataka sana wanawake. Hii parti haiko parti ya kwenda na ina corrompre morale ya watu. Alikataa kile kitu, anasema mimi sita corrompre mtu, sitakwenda kumpatia mtu rushwa jua nichague wala achague mtu wangu, lakini kitu ambacho nitawafanyisia watu watashangaa. Tumefungua tayari biro hapa, tunataka mulete miradi. Ule mama anasema yeye anataka miradi, hataki kuzungumza zungumza, watu wanasema sema, anafanya miradi. Kama ni hapa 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 Katogota, mnafanya mradi, mnapeleka kubiro, Mama Véronique mnampelekea, anazungumza na yule mama mwenye iko bega kwa bega na rais kila siku, yule mama anazungumza naye. Ni kusema ya kwamba mradi ambao mtauleta nyinyi, nyinyi ndio watu wa mwingine, mtamwambia Véronique kwa haraka, naye ataifikisha kwa mama Nanu yule ambaye anazungumza na rais kila saa. Hii niko nawaambia ni amina na ni kweli, wala si fanya mambo ya kusema utapita pita gauche droite. Nawaambia ukweli wa parti. Sasa mambo ya kusema ya kwamba atakuya kupatia 2000, akupatia 50, akupatia 20, haiko vile. Mai parti hakuna. Ukikuja na ile mawazo unajua kama unaharibikiwa, lakini kamata jina lako. Kamata jina lako. Uende pale kubiro, adere, ujiandikishe. Aseme mimi niko mama wa Katogota, mimi niko mama wa Katogota. Andika jina lako pale na saini pale. Basi inatosha. Watakukuta kuna nafasi ulipo. Hii niko nawaambia ni kweli, ni amina. Nchi imegeuka. Nchi inakamata sura nyingine, sio ya zamani ya kuishi kwa corruption na rushwa na kudanganya watu. Hapana. Hapa inakuwa ni mtu ambaye anakuwa na confiance. Na hatutaki parti politique hii ya ADR, mtu mwenye iko na mguu mmoja nje, mguu mmoja nje. Hatutaki. Uondoke uende kule. Sababu wakati miradi inakuja, wewe hatutakuona. Ni vizuri zaidi. Ndio maana Mama Vero alisema ya kwamba nitatembelea Katogota, niwaone wamama hivi, tuzungumze na wamama, niwajue ni wanani, nifanye makomite ya wamama, sababu wakati president atafika, bakwe mko tayari na miradi yao. Hakuna kuulizana, ni tutakuwa na projet ndio zitazungumza. Felix Antoine Tshisekedi, son excellence, shabaha yake ni kuinua nchi. Ni sababu hatuna wakati mrefu ya kuzungumzia kwenye natosha nchi leo na kwenye naifikisha. Lakini mwenye anafuata radio anajua kwenye rais anatosha nchi na kwenye leo inakuwa. Tunaona ya kwamba tumuunge mkono urais kusudi aingie kumanda ya pili, amalizie kazi ambayo alianza. Ndio kwa maana kunivo ya province, kunivo ya province ya Sud Kivu, dada Véronique yuko pale, ndio ambaye tamtuma pale ku province ili akatetee Kongo, akatetee province ya Sud Kivu, atetee wa mama ndani ya province. Hakutaka kwenda mbali, na ikimfikia yeye maki anafika Kinshasa. Sasa juu yake ku niveau national, ku niveau national tuko na Papa Odon. Nataka mnifuate, tunafuatana vizuri. Eske mko mnanisikiliza? Eske mnanifuata? Ku niveau national tuko na Odon Zamaradi. Njoo ule kijana yuko pale. Ule kijana naye alikomalia hapa Lubarika. Haiko kijana kusema ya kwamba wanamtoa mbali. Naye hapa Lubarika hapa kwenu hapa. Amesoma somo za masomo ya msingi hapa Luvungi, akamalizia hapa hapa na hivi akaenda nje. Alikuwa Ufaransa kwa masomo ya chuo kikuu. Anasema hapana, mimi sitabaki hivi mpaka nirudi kwetu Nione watoto wa Katogota, niwaambie kwamba tunakuja na miradi ya kuinua nchi, miradi ya kuendelesha nchi, kudeveloper pays. Ndio kwa maana ku députation nationale yeye ndio atakuwa député national wetu. Député provincial wetu ni mama nani? Mshamjua jina. Sisi tushangilie kwanza bwana. Manake ku national tuko na Odo na ku provincial tuko na vrai. Si upige vigelegele ba mere. Hawa watu tunawapa mandat, tuko na wapatie. Yani leo unajua kampanya ianze. Tuko msensibilisation kulomba watu waadere ku parti. Tungali mkuwavutia kuambia jinsi parti inaondela tembea kusudi jinsi peke mujiunge na parti. Ndio maana tuko hapa juu ya adhesion, tunataka kila mtu ajiunge kwa parti. Ndio sensibilisation tungali hapo. Hatuyaanza kampani bado. Tuko msensibilisation. Mama Véronique anasema anakwenda kuangalia kutembea pale Katogota, ni waangalie wa mama. Hawajue wa mama, mwanajua kuandika na muandika, mnasinye pale, mnakuwa mnajulikana kwa karatasi. Adhesion massive. Ni kusema kwamba mtaandikwa kwa liste ya parti. Na hii parti yetu haiko parti ya opposition. Hapana. Haiko parti yenye mnampinga rais, hapana. Ni parti yenye iko inatembea sawa sawa na mawazo ya rais. Sasa tulisema ya kwamba shabaha kubwa ni kwamba wamama wa Katogota, tafadhali sana, wao siwazia kwamba batakuwa na projet ya development bakuchagule tu kwenye litokea mpori. Hapana, ni mpaka huko muliste ya wale ambao Mama Véronique ataadere hapa. Mama Véronique anatuma habari asema wamama wenye wako nyuma yangu njoo hao. Wamesinyia hapa ya kwamba wako nyuma yangu mambo yao yote kwa akili zao zote na wataunga rais mkono pamoja na mimi. Mnasinye kwa ile karatasi. Ndio maana tumekimbilia kufungula ofisi hapa. Nadhani nimefungua biro tayari. Ishafunguliwa. Aseme biro ishafunguliwa, nilikuwa sijafika pale. Niko nataka tushangilie kwanza sababu biro ya Katogota ilishafunguliwa. Parti iko na biro Kongo zote. Wamama wanaongoza 60% ya hii parti. Ndio kwa maana ndio mama, mupatie bahati, mupatie chance huyu binti wenu Véronique. Mumpatie nafasi kusudi apate nafasi ya kwenda kusema yale ambayo iko ndani ya moyo wake. Sisi tumemjifunza na tukaelewa ya kwamba ndani mwake mna matunda mazuri. Mumpe nafasi. Unajua wamama waliishua miaka mingi, sababu gani? Wamama walichukiana wao kwa wao, hawakuwa na umoja. Lakini mkiwa umoja, mnaweza mkafanya kitu kikubwa na kuinua mwenzenu. Mtu anainuaka mwenzake. Si wote tutakuwa député, si wote tutakuwa rais, lakini acha huyu ambaye ameonekana kutoa kichwa chake, tumuinue, tumpe nafasi, tuone kitatetea nchi yetu naye katika hali ya kuivutia katika maendeleo. Basi pamoja na hiyo, tuna mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini kitu ambacho tunataka kuwapresenter ni kusema ya kwamba tunawaletea député national wa hii parti yetu ni ndugu Odon Zamaradi, ni mtoto wa hapa Lubarika. Ukienda ka Lubarika pale kote ka kumbukumbu nauliza, wanamjua sana. Naye ametuma message anasema ya kwamba hii wakati ilikuwa le 17 je crois, ndio ile massacre ipita hapa, ilikuwa le 14. Alifanya audio. Bon, nilisema tu vitu vya kwa vitu vya hivi mzuri, lakini mtaviona tu. Kuna siku utatia écran ya pale, mnakuwa mnaangalia kwa audio kuna tuma partir kwenye hiko. Amesema mambo mengi sana kuhusu Katogota, nikasikia ndani ya moyo wake anaumia sana kuona ule uchungu ambao umepita hapa, akapongeza watu wa Katogota ndani ya ile audio ya kwake. Tukasema na sisi tutafikisha hivyo hivyo kwa watu wa Katogota hiki kilio chako ambao unachangia watu wa Katogota katika yale ambayo alipita miaka ilishilisha hapa. Lakini kitu nawaambia ni kusema ya kwamba leo tuko tunataka wanawake wa Katogota wafunguke macho.
Hakuna mtu atakaye kuambia sema atakutosha kula kupakutia mu projet. Sababu hii gouvernement inakuja ni gouvernement ya maprojet. Rais amefanya kazi kubwa. Rais wa nchi amefanya kazi kubwa, ametosha nchi nafasi ilikuwa na anaitia kwa nafasi yenye iko leo. Tunaanza kuona mwangaza kule mbele. Kumbe tumuunge mkono huyu rais wetu Felix Antoine Tshisekedi. Ni Mungu ndiye ametutumia huyu baba. Tumuunge mkono, tuangalie kama atafikisha kwa mwisho mipango yote ambayo ameianzisha. Lakini tuna imani ya kwamba nchi imetembea sasa vizuri. Basi pamoja na hiyo, kwa leo nitasimamia pale. Tutakuwa na kitu inaitwa adhesion massive. Adhesion massive maana yake nini? Maana ni kujiunga kwa wingi. Sio kama nisikia mama. Kitu ambacho tutafanya hapa Katogota ni ile kujiandikisha kwa wingi. Tunasema sie wote tunakubali hii maneno. Tunataka kumuunga huyu dada mkono. Tunataka kumuunga Rais Tshisekedi mkono. Tunataka kuunga nchi yetu ya Kongo mikono. Tunataka kumuunga huyo Odo mkono ku niveau national. Basi tunaandika pale, tunasinye. Hapa Katogota kunapaswa kuwa president wa Suselile. Na wote watafuatana. Komite inabidi ikuwe hapa. Najua Mama Vero ameshafanya hiyo kazi. Najua komite inapaswa kuwa hapa. Na mwele komite wa binti wa Katogota, najua kuna watu, kuna wasomi mengi ndani ya mama wa Katogota. Haiko hivyo? Wa binti wa Katogota kuna wasomi wengi, ni sivyo? Sasa msibaki nyuma, hii ndio occasion. Msibakie nyuma, ni occasion à ne pas rater. Tafadhali. Tafadhali kwanza ndugu. Ngoja. Bado hatujaanza. Basi pamoja na hiyo tunafanya biro hapa Katogota na tutaomba wamama wote watasikiliza jinsi Mama Véronique atawazungumza, na kwa ile biro tutatia mafiche d'adhesion, fiche ya kujiunga, na kila mmoja atapita ku biro anakuja kujiunga kwa kuandika. Tunajua jina lako ni nani, wewe unaishi wapi, sababu wakati mradi unakuja tujue tutakupata wapi. Msiwaze ya kwamba ingali ile ya zamani ya kusema ya kwamba watakupatia haka, wanakupatia na kitambala. Hapa inakuwa ni projet. Njoo tunaenda nazo kusudi nchi ipate namna ya kusonga mbele. Basi kwa mafupi ni hayo ndio nitaka kuwaelezea. Ni kusema ya kwamba nitaka kuwapresenter dada Véronique na ndugu Odon, watoto wenu ambao huyu yuko national na huyu yuko provincial. Wakati wote ule mkiwaona hapa wanakuja kwa wakati kampeni itaanzaka, mko mnajua kwamba hawa ni watoto wetu. Mungu awabariki. Amen.
Mpigie papa Federal mikono. Mpigie papa Federal mikono.
Angalia, angalia. Ni sababu kitu kimoja. Ni sababu presentation. Eba njoo. Nilisahau kumpresenter ndugu. Nimesindikizwa na ule ambaye anahusika na relation ya parti pamoja na CENI. Yeye ndo anatupatia habari za kuseni. Bwana, CENI inasema kwamba mtayarishe document fulani. Yeye anakuja kutuambia. CENI inasema hivi, na wakati wa maelection mbele mtamwona anapita kukote. Kia kumwambia jinsi gani mtakuwa mnavote, jinsi gani nchi inapanga, mipangilio ya CENI ni gani. Yeye ndo atakuwa analeta. Mkimwona anakuja hapa ku bureau, msiwaze ya kwamba ni mtu ambaye anatoka mbali. Ni yeye ndo anajoccuper na relation entre parti na CENI ku niveau ya fédération yetu ya Uvira, ya Sud, ya Uvira. Nadhani inatosha ile unaitwa unapresenter upate jina lako.
Amjambo tena. Naona federal anasahau kidogo. Slogan yetu sie baade. ADF viva! ADF viva!
Viva!
ADF viva! Viva! Twende mbele. Eko vile? Unasema tatu. Tuanze tena. ADF viva!
Viva!
ADF viva!
Viva!
ADF viva!
Viva! Viva! Tengo.
Twende mbele. Twende. ADF viva! ADF viva!
Viva!
ADF viva! Viva! Viva!
Slogan yetu. Na mimi naitwa kwa jina la Meshak Ponga, naishi Uvira. Asante.
Papa, nashukuru sana. Nashukuru. Tumpige papa mikono. Papa ni mchangamushi sana kabisa. Sasa DJ, pardon. Tunataka sasa kumpatia invité wetu wa special parole. Iko saa yeye sitampangia minute ya kuongea, mtanisamee. Hakuna vya mingi sana vya tabambia. Yeye aongee, akiona tu naweza ishia hapa juu muda inaenda, ananyamaza yeye peke. Atapita, atapita. Atapita, atapita. Haki ya Mungu nawaambia, mwezi wa kwanza atakuwa Bukavu. Mu Assemblée Nationale. Nani anapinga? Atushete. Nani anapinga? Nani anapinga? Ningesheta bibi yangu na watoto wa mapasa waine. Mama, karibu sana.
Nitaomba DJ anikaribishe na ile muziki wangu. Veronica, tunakukubali sana.
Papa Ale Jebajeba, Mungu akubariki sana kwa kukubalia Mama Vero awe mwanabunge. Asante sana baba.
DJ, tunamaliza DJ. Na mimi naitwa kwa jina la Veronica Kimbumbu Adija, niko mtoto wa Shefu Ndae pa Luvungi. Niko mgroupement Ditara Luvungi, naenda kumsalimu chef de groupement Christian Babaro Ombeni. Bila kumsahau mwami wangu Kalingi Shi. Najua ya kwamba tuko hapa sisi ni watoto wa Kutime. Ile mambo ya watu wa kusema kama oh vitu ya politiki, mimi hapa nilikuja kwa mambo ya siasa, sikukuja kwa mambo ya kutime ya pouvoir, hapana. Mimi sina parti pris, niko mtoto wa maisha, niko mtoto wa Christian, donc wote ni baba yangu hapo. Kwenye wako na maconfusion kwa sai watoe tuongee mambo ilituleta hapa. Mimi ambaye mnaniona hapa, najua wengi walikuwa wanasema na wako najidoga sai kama mbona Vero tulimuonaka mupenere. Nataka niwatoshe mwele confusion partir ya sai. Mimi ndio nilifanya adhesion PNR, lakini nilikia jikuta ya kwamba lazima nitetee parti ya mwanamke mwenzangu. Nilipopata Nanu Sadiki ni mama president national wa parti ya AAD, nikasema ya kwamba lazima nitembee na parti ya mwanamke kwa sababu na mimi niko mwanamke. Na sisi wamama tuko wengi sana. Gouvernement ya Kongo inahitaji wamama. Katika election 2006 2011 tuliona kwamba popularité ya wanamke umbelekteur tulikuwa bengi sana. Tulikuwa 21,500 personnes femmes, mu 10,000 11,800 personnes ya wanaume. Wamama kwa nini hatuendi mbele? Tunaangalia mu gouvernement ya Kongo parmi ba sénateur, tuko na wana sénateur 95, 95 sénateur, lakini wanawake ni watatu tu. Mimi najisikia kama niko na machozi sana. Wamama muache ile mambo ya kusema oh, nikivote mwanamke atajiwazia. Hapana. Tunachaguaka wanaume na hawatafanya kitu. Kwa sasa ni muda wa mama tuombe wanaume watu wakompanye, wa baba mtupatie masauti. Na hii ni mwaka ambayo inasema hivi, tulichagua wa député national provincial mu miaka inapita panda 5 ans. Wa député wengi hawakutulimia, hakuna mwalikia sema moya remerciement. Wa mama muache kudanganyiwa, tutavote wa député wa mupya. Wa député wa zamani hawakutufanyia kitu. Kama mko na macho ya kuona mbele, nikizani mulishaona. Wamama kwa nini wanawalimia? Sisi wamama tunalima saison 8. Tunakuwa na saison 8 pendant 5 ans ya mandat ya député.
Kwa nini député anakulimia saison moya kisha anakuambia kama alikufanyizia œuvre mumungini yako? Hapana mama, wanawazarau zaidi sana. Na pia nataka kuonesha wababa ya kwamba sisi watu wa Nord Kivu na Sud Kivu, parmi les 26 provinces ya Congo, sisi province mbili tunasufrire sana. Ndio kwa sababu tunaomba ya kwamba tupate wadéputé wa mupya, wanaume na wanawake ambao watatetea gouvernement ya huku kwetu. Tuko naangalia mu niveau national, ku niveau ya huku kwetu wadéputé ni wadogo sana, hatufikishi hata sei ya wadéputé. Sasa huyu ni muda ambao nasema tusonge mbele. Nilitaka kuonesha population ya Katogota, wadéputé wako mo aina mingi sana. Tuko na wadéputé wa quantité na wadéputé wa qualité. Wengi hawajui tofauti ya député wa quantité na qualité ni tofauti gani. Député wa quantité ni ule unaona kuna magari, manyumba, maétages. Donc saa yoyote ule anataka anaweza kukamata na kuwa rafiki yake. Atakubeba sa télécommande yako napiga tu television naenda. Basi anautiliser ni nini? Pesa mu mikono. Lakini député wa qualité kwa kivile. Député wa qualité anatembeaka pole pole na utaratibu. Hana pesa kama vile mi Veronica hapa sina pesa. Lakini niko capable kuconvaincre na kuitisha watu na Mungu ananisaidia banakuya. Hamukuya sasa niliwapa pesa, mnakia kwa heshima ya Mungu. Hapa kwenye tuko wa mama na wa baba na wakaka zangu, yule député ambaye unasikiaka na kia mumungini anafika anaambia watu ba jeune, surtout wa jeune, jeunesse ya wa jeune tuko bengi sana. Na wa jeune tunadanganywa na burukwa sia député na kia sana bachia gazie 20 za pombe. Ule député haiko normal mkichwa. Sababu ni nini? Akiwapatia ile pombe na baconsidérer manake mko walevi tu. Na ule azibafanyizia kitu hata siku moya. Na kwa nini député anaoneshaka sura yake wakati wa élection na karibia? Hivi wakati nafika, nikizani mnatasikia miziki mbarabara, député wa kukuya wa kusema naleta gari, wakulima mashamba, wakugabula. Ba mama bikwembe nyo wanatubebaka hako. Wa mama mshiona député kana analetea mwanaume chemise wala pantalon. Lakini nyie wa mama wanawaletea kikwembe moya wala kigozi moya chumvi. Unashinda kuanzia asubuhi mpaka magharibi, unaacha bwana na watoto unazunguruka tu. Ba mama ile ni kuzaraulisha. Donc hapo mnajisalie sana. Mwanaume anavotaka chini kwa chini tu. Mwanaume anaweza shimama kwa anashimama anasema hapana, mimi najisikia ke nivote huyu. Mwanaume anavotaka kusikia maturité ya mtu. Kuna mtu ako na pesa lakini hana maturité mkichwa. Sijui kama mshaelewa ile. Wadéputé wengi wa pesa wako na maturité hapana. Hii mwaka mjikaze tunavote ni député wa mpya. Mimi niko hapa niko na député national wangu ni Odoza Magadi na président national wangu wa parti ni Nanu Sadiki. Ni mwanamke mzuri sana kabisa. Ni mama ngali jeune, kisi mimi ningali jeune, ningali jeune yangu sienda fasi. Ningali jeune kabisa. Sitakuwa député kusinzia kubiti, mnasikia population Katogota. Mie sitakuwa député kusinzia mubiti sasa tuko mu assemblée nanze sinzia hapana. Ningali jeune wa kuandire maongezi yote namaliza assemblée. Na mujikaze ba député wengi wa pesa hawasemaki mu assemblée, sababu ni nini mnajua? Najua population Katogota hamjui na tuma ba député waongeaki. Député wa pesa anaenda kufanya njo connaissance kule yulu. Haendaki jua kudéfendre population. Hii wakati député wa pesa bengi bashatarisha ma $100,000, ma $200,000, ako nasema tu ni gweti faranga za nini galenga nao papa. Mujikaze ile maslogan wale ba député wa pesa mwitie pembeni. Ukiona député wa kutia population anabatia musale 2000, 3000, 5000, ni esprit de négligence ile. Lakini ukimtia devant la masse hivi aseme nikizani pantalon kene zitetemeka zaidi. Ule hawezi ongea mu assemblée, ule anaenda ni jama protection, soit ya mabien yake wala protection ya ma connaissance, ya créer ma connaissance na autorité ya vile tout consort. Mujikaze, msiangalie hii mwaka seme ndavote u député juu ni mtoto wa fasi fulani, hapana. Surtout mujikaze muvote watoto wa kunyumba. Nilitaka nigusie, naomba samani kama hapa kuko bamushi basi sirike. Shi wote tushakuwa bafuliru tushachangana. Nataka nigusie sujet wa mfuliru na mushi tofauti yake. Hamwezi jiuliza kwa nini mushi hazipitisha député wa mfuliru. Hata uishi Bukavu uko na miaka 50 postile, hakuna siku atakuchaguliwa na uko mfulero. Lakini mushi anavotaka wakwao mushi tu. Lakini kwenu Luvungi sai wala ku territoire ya Uvira tukishuka kule chini, unaona mtu talikia alifaka kama ni 10 ans ana déposer candidature yake senshi. Il ne doit pas changer, atabakia mushi tu. Anapostule tu, akikuletea manguo, mnasikia maluyenge, afike mange ma mouvement, mnamuvote, mnapoteza sauti.
Akipanda Bukavu atadefendre bamushi wa kwao. Na mkiangalia mzuri presque ba député tuko nao wote walio watoto wa mushi. Hawakuwa kinasaidia watoto ya territoire. Ana defendre ba beau-frère yake kule kule. Hii ni wakati mshasikia Odo Zamaradi ni mtoto hapa Kakumbukumbu. Nikizani wa baba wengi wasifai sambra wanamjua mzee Zamaradi. Ni mzee ambaye anajulikana sana, alikuwa baba yetu, ni ile maekiri ya Papa Malago pale Palubarika, wengi wanamjua na wanamfahamu. Nikizani haiko vitu vya kuuliza. Na wengi wako najua mimi na defendre Odo Zamaradi. Nilijisikia Odo Zamaradi ndiye mtu ambaye alisema Mbufulero wa politicien, alinikamata mkono. Nilikuwa ningali député wa kuwaya waya wa kutanga. Bengi wako na nineglige wanasema aka katoto akana franga. Lakini Odo alisema mama, naona kama uko mtetezi wa wamama, nataka nikukamate nikudefendre. Donc kwa sasa mnaniona pa Veronica, hata niganye députation yangu c'est grâce ya Odo Zamaradi. Parce que iko d'accord kuniaccompagner na kunisoulever na mimi nitoke chini niende. Na mjue kama siasa nasema omulume ajiro no wabo. Hakuna mtu anaweza enda kwenye murago isha katika katale kwa murago ingaliki ya mzuri. Nilijikuta kama Odo hakuchagua ubaguzi wala rangi. Nilikuwa nikifanya declaration kwa mapartia mingi nawaambia ikiwa mnataka mimi nipostule mparti zenu muko tayari mnipatie poste fulani. Wengi wanaume kunivoya Uvira walikuwa wakisema aka katoto kana mke kako na maele sana. Jua nini kanapenda tukapatika kwa na sous fédération wala kakweka mtu fulani hapana, ifo bakie tu député. Lakini nilimuona papa Zamaradi pale Claude pamoja na Odo wakasema Veronica tutaukamata tukuinue. Nikasema chance mimi nenda na hii parti hapo. Parce ni parti yenyewe naona sagisi inanikubalia uwito wangu ya wamama. Mimi napenda wamama sana. Wamama muone mbali. Msinitafutia ko pesa wa mere, muniangalie chini mpaka yulu, mimi sina pesa. Mimi ni mulimai simple tu kisi wengine wanalimaka. Ile mkianza sema hatutavote Veronica, mbona alitaka kutuletea kigozi kia chumvi, mbona tuona matriko zake mere. Ukivote juu ya visibilité ya tricot unapoteza sauti bure. Mkiangalia hakuna député ashaleta tricot na yapita. Na hakuna député ashaleta mot de remerciement na yaenda Bukavu. Nous avons tulikuwa na ba député mbili tu, ni honorable Mbabaro. Basi Mungu alimpenda akamvuna mapema, sha tufurahi. Lakini kwa sasa mimi niko napambania agwa kiti avuka kindi. Wafulero wanajua ile slogan. Lazima kakangu alienda na mimi dada napasha bani ile nafasi. Najua Wafuliru wanawake ni wengi. Kitu kilituvurugashi wanamke Wafuliru ni probleme gani natua. Simuona hivi Veronica alianza itere yake ya deputation. Kumbe wengine wanawake watalamuka huku nyuma. Banapenda nao wapostile. Banataka tu wachanganishe akili ya wamama. Lakini kupitia nyi wamama mtena mnaangalia mnaenda mnapeze. Huyu anafaa. Kuko mama mwenye yako na pesa lakini hafai kuwa honorable. Ukiangalia donc identification yake yote unasema huyu hapana. Mali yako na franga lakini hata tu defend. Na mimi pia yenyewe nitawaonesha. Sio shiba député. Hivi ingali mwanzo tunapaka lava tu mafuta sana. Juu kuko nilikuwa naikala pale, kuko kinywa cha mama ke niliona tu mbele ya machango alikuwa anajidodoma basi tunawafuta kama naenda tu hivyo hivyo. Anajijua mro yake peke yenye alisema. Lakini nataka kuambia ya kwamba wadepute wanazidiana. Mama asawaki watoto yake. Baba anaweza tupa mama pendant 10 à 5 ans. Lakini mama talea wale watoto watakomala tu. Ukiona mama anatupa watoto manke ni mama bata. Na mama anajua sana sheraka watoto yake, ukue kilema, ukue mwizi, hata kutupa takulea tu. Mimi nawaomba hapa. Mimi sina kazi, sita ndio niomba sina franga. Nilikia walomba sana nyi dolari, nyinyi ndio pesa hapa kwa mnaikala. Population ndio pesa. Parce que sauti zenu ni franga. Ukisikia deputy anakuambia sasa niko na franga ndapita, hana franga mere. Angikuwa na franga hangikia waambia mumchague. Population ni franga. Ukinipa sauti yako unanipa franga. Hata kama tunasawa kama haiko bien. Napasha rudia nikifanya matunda ya kushukurani mnipatia zile sauti. Donc hii ni wakati ya mama kutetea na mimi niko capable kuwatetea na kuwadefendre. Population ya Katogota wa mama munisoutenir mu election 2023. Nilikuya kuwalomba kazi ku journée ya leo. Donc leo mimi na lancer demande yangu mu niveau ya Katogota. Naomba hii demande yangu munirépondre kuwayo mu election 2023 mwezi wa 12. Donc demande yangu meneacha leo mois de mai. Le 20 ya leo naacha demande Katogota. Lazima nipate suite yangu ku niveau ya 12e mois ya mwezi wa 12. Parce que mimi najua ya kwamba population ya Katogota muko na nguvu sana.
Katogota, Luvungi tukiungana. Mwache fuyo wa mere ningali jeune niko na sauti yote nenea. Population ya Katogota na Luvungi na Ndolera tukiungana napasha kwa député. Tusishinde tuko na ngaiko Honorable Mbabaro kutafutaka sauti za Uvira hapana. Honorable Mbabaro alianziaka Katogota, tunaingia Lubarika, Munanira, tunaingia kule Ndolera, Buheba, Igangu, Kalonge, Kanigi, Bushushu, Bushasha. Ile milima yote mimi naijua, nishatembea kule kote. Njo sauti zilipatiaka Mbabaro sauti. Na nyi Wafuliru muone mbali. Bafuliru tuko chini sana. Donge Bafuliru sai mkiangalia pale Bukavu hatuna badéputé Bafuliru wa kwetu wa mingi sana. Mwami wetu Kalingishi alizaliwa na baba na mama. Lazima hii mwaka mjikaze mwanamke naye kama vile mama wa Kalingishi akwe député. Akuwe na madéfense za mwanaume na mwanamke. Na mkipima ese ya mwanamke na mwanaume mwa gouvernement, mtaona tofauti ya watu mbili wanapasha tumika. Sote mwanamke afanye maœuvre ya mzuri. Na nitaka kuambia msivote député wa chumvi, mjitoshe mkichwa wa mama. Baba anavotaka nasikia kwanza malangaji ya mtu mwako unaongea ndio mwanaume sana anavotaka. Mwanaume anaweza kusikiliza panda 30 minutes anasema ndavote huyu huyu. Lakini mwanaume yeye mwanamke ni sasa mingi kusema kupende ni sasa mrefu sana. Na ile malangaji ya kusema sisi tukivotaka kamera hapa katela jiwazia hapana, mtoshe ile maide mkichwa. Jua mama mko na ile malangaji ya kusema tukikachagula na kwa hivi, kakipita kesho katatutupililia hapana. Mama na Musadiki parti yake ni parti yenyewe nasamanika sana mu niveau ya Kinshasa. Na population ya Katogota niko hata niwaulize hivi. Nikizani wengi walikuwa nasema Martin Fayulu Madidi numero 4, Martin Fayulu Madidi numero 4. Mimi nilikuwa mtu wa ICD. Nataka niwapatie réalité msibakie na maconfusion kwa Mkatogota. Parce que hapo kwa délégation ya ICD iko hapa, najua kama itapana rapport ku niveau ya Uvira. Nilikia jikuta kama papa majorité nikienda opposition ndezi nisikie kunywa mai. Opposition inginikunyisha mai mapema sana. Lakini majorité niliona kama nguvu zangu zisiende chini mwe nizio majorité. Antoine Tshisekedi Tshilombo, wa ndugu wapenzi, tuambiane réalité iko hapa sai. President anatumika mandat moya pendant 5 ans na wa 18 ans. Mnaweza liganisha bashanje gouvernement sawa sawa. Kabila sha diriger pendant 18 ans. Sa Tshisekedi wa miaka 5. Uko nasikia mtu mzima anaanza piga maslogan. Hapo tufanyia nini ule machafu? Hapana. Tshisekedi anafanya vitu vya kuonekana. Ile kidogo anafanya. Akipiga ngine 10 ans, maana atafanya kuendelea kuzidia vile. Ba mwalimu sasa iko bashafika matrua Samire, sijui kama niko nawasemea bongo. Si ndio kwa ile abambi. Na walikuwa madesa mile. Sasa mwenzako mwanaume kuongezea 5000 francs congolais. Unataka akufanyizie tena nini? Mkuwe na roho ya kurizika na kutosheka. Bwana 2023 mjikae sauti zenu msitupe mmai. Mwenye hata vote Tshisekedi, apenda asipopenda Tshisekedi ndio tu president. Mi hapa na mconsidérer comme président de la République 2023 2024. Ile mko mnasema seme mshasikia kwanza kwenye majorité sasa opposition ina nguvu. Martin Fayulu, Moise Katumbi balisha changana. Mwache kupoteza muda bure papa. Muda nafika ya Tshilombo, mwache mtoto atumike pouvoir yake. Mwisho na bamwizi wote wakula kula franga za gouvernement kuna na bapiga piga pembeni wakufanya nini vya vile. Hawezi wabadilisha wote kiali moya. Siasa wanaendaka nao pole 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 ndio sasa wananyorosha Kongo yetu. Lakini nyie sai mko nasikia, mshasikia parti zinaanza kuya, maparti ziko na kuya masu forme kama ya masociation kama ya nini. Kutukamata tu akili. Quand on voit Moise Katumbi, mko nakuwa na marosa mwa munisamee, mimi niko mtu wa majorité. Saba tu ya opposition wako nafanya matinée politique wanaongea kama réalité yote. Bana kritika kama majorité, banaona kama opposition hapo ndio tu ya mzuri. Lakini réalité iko ya kweli, Tshilombo ndio president. Mulisema kama mama anasema kama tukumchagula kama mlimchagula ndio president wako. Kumbe na hii mwaka inakuya yeye ndio tu dirigeant wa pouvoir yetu ya election 2023 2024. Na mimi pia Veronica nilishaona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, natumainia ya kwamba jeunesse na wamama wetu na wapapa, najua 2024 niko Bukavu. Ile moya naaminia kwanza, ile moya mimi. Munisamee, banakuambia kama uko unafanya kazi yako na ujitumaini, manake hakuna vyokuamu. Ilifo kuwa na imani. Ukifanya kazi usikuwe na boga, sio uko unajiogopa, hapana. Boga yote ni kutia wapi? Pembeni. Munaona papa Odo za Maradi ka délégation Katogota. Population Katogota nitaka niwapatie Message yenu iko na msiku kidogo ile activité iko naanza. Nikizani Katogota ba député bakupatia franga ni wengi, mimi na Odo hatutafanya distribution ya franga. Tutabafanyizia ma activité yenyewe na haribika mwingine yenu ya Katogota. Na mie développement yangu natumikishaka ni ma travaux d'assainissement ya barabara tu. Sigabulaki pesa mie hapana. Mie niko honorable wa kufanya maœuvres kwa ya kidogo bora nilifanya. Siko honorable wa kukula muhogo hapana papa, sina muhogo. Nikikupatia muhogo wangu hata ni 1000 francs utaikula na inaishi. Lakini nikifanya kale ka œuvre kangu kadogo ka $100 miaka na miaka hata usinisipite parce que kushindwa na kuweza c'est normal. Il faut kutembea munjia mbili unatia kama unaweza shindwa unaweza weza, la vie continue. Mais si espérer kushindwa kwa jina la Yesu naikemea. Mie natumainia ni réussite. Na mimi nawaidia sitawadanganya. Ba député wako wengi sana. Lakini mie jina langu kwa saisi Katogota walikuwa wanajua jina langu ya mpya. Mie jina langu ndio Kitalia Moba. Njo jina yangu, yani ukiniona unaniita tu Kitalia Moba Veronica ni sawa tutendana. Najua wengi wako wanasema mbona kama mama hakana kazi. Mimi sina pesa, nilikwambia umulume ajiro no wao. Sina pesa lakini niko na neema yangu ya Mungu alinishushia. Huyu Mungu alinipatia kikipaji. Hapa kwenye niko sasa iko nguvu zangu hapa ni nguvu za ule wa kule yulo. Ndio alinipatia hizi nguvu za kusimama mbele ya watu na mimi naongea. Nilifika Kandolera kule, wandugu wa jene wetu wa groupement d'Itara Luvungi. Tuache moyo ya ubaguzi. Tuache mamoyo ya matribalisme, oh ni mtoto wa fulani, hapana. Nilifika Ndolera, nilifanya œuvre Ndolera, nilibatilia mai na wanaikonsome, mais toujours ba jeune ya groupement d'Itara mlijitolea mkakata matio kule, haiko bien. Banakata ile mai, mimi nikaona kama wanapenda wakate nichoke niache. Mimi sitaache. Donc hata sasa ukate lisikio moya uende kuya pili, députation lazima ndaingia tu election. Nishajitolea kwa roho moya. Naenda kugusia point nyingine naendaka nayo. Wa pasteur sijui kama wako hapa. Hapa kama kwa pasteur na wakaribisha wote katika jina la Kristo, mkaribie na munisikilize vema. Wa pasteur, niko na message yenu mimi kama vile Veronique candidat provincial élection 2023 niko mu gouvernement Bukavu. Nilitaka kuambia wa pasteur mtusaidie sana, kampanye nafika, mpunguze kabisa kusensibiliser wa Kristo. Tuko najikutanisha kama watu wengi sana wako na sahabu maana ya kanisa. Kanisa haiko fasi ya député kwenda jiprésenter ndani. Kanisa ni fasi ya neno la Mungu. Na pasteur muache ile mambo ya kukaribisha wa député ndani ya kanisa kwa mazabao, haiko bien. Mie nakuya hivi niko naongea vitu ya politike yangu. Ni mambo ya siasa ya nchi. Kama niko na besoin ya kuongea na Wakristo, naenda nje naongelea nje. Haiko siku ya kuenda tu siku waliingia kanisa nyuma kujua kama uko député, hapana. Député ako na siku za mingi anazoongelesha population na wanamsikia. Na pasteur ile mko anakuwa anatudanganya nasikia trans unaniandikia lettre de soutien Veronica Odo Zamaradi. Kesho unaenda kwa Francine, kesho unaenda kwa Zawadi. Uko na lettre de soutien kama 20. Unataka uambie sasa Wakristo wavote nani na waache nani. Kutakuya matakupatia $100, mimi nakuya na $5, mwingine wa $1, mwingine wa 10. Sasa wale wa $1 njo député wa maturité. Unaanza ambia Wakristo, mnaona sasa yeye alituletea biti 20. Huyu mwingine alituletea biti 5. Huyu anatuletea saki ya sima. Unachanganisha Wakristo, Bakristo wako. Bakristo walikia sikia ndio neno la Mungu. Hawakukia sikia habari ya kuwasensibiliser kuhusu siasa. Na ule député kuleta vitu mkanisa haiko bien. Hata Biblia inashuhudia ukipana na mkono wa kuume wa kushoto sijue. Kama ulisaidia mkanisa pana tu. Mungu yeye pekee atafanya neema yako. Mimi hakuna siku na saa. Yaani mimi ndizi saidia Wakristo na kuna matajambiaka. Laizi fanya œuvre za mingi sana na kuna matajambiaka. Nafanyaka mema yangu ni siri. Lakini œuvre watu wanapasha jua ni ile œuvre iko communautaire. Ya watu wote watabeneficier. So uko na naambia mtu tuko na shida fulani mkundi yetu. Est-ce que population bénéficier l'activité ile fedha nilifanya? Hapana. Inafaa kufanya œuvre yenye tasaidia watu. Sijui kama wapastere wako hapa banisaidie ile matendo waiache. Vraiment juu sai wapastere wengi shingo. Hizi shingo sai wako wanazisukula basitayarishe sai. Munisamee sana, msisirike, mkaze tu roho. Sai wapastere wako nasukula mashingo. Na wapastere wako wanaletewa mamoto, wanatia wapi mifuko yao? Bale wa Kristo walibeneficia kwa ile kitu kilingia mule? Hapana. Donc kama uko député utasaidia pasteur, Député acha kutia uchonganishi entre pasteur na Wakristo. Ba député tuko na chafulisha ba pasteur sana. So unaanza poso kwanza mwile kanisa mko kwa Wakristo 100, ndapata mo sauti fulani. Unajaji kuta siku ya election unapata voix moya. We pasteur, unajua zambi gani zinaweka kukichwa we? Zambi za mingi sana. Donc mjikaze ile maconfusion ba pasteur, mtuache huru shi ba député tusibatie mambo ya siasa. Pasteur bakiana mambo ya kanisa inaweza kuwa kitu cha maana sana. Sio kwetu Katoliki, mimi niko Mkatoliki. Lakini Wakatoliki hawakuwa na ile mambo ya kukanisa kanisa wa député sana. Sauf seulement honorable Mbabaro ndio alipanaka instrument Luvungi. Mais Wakatoliki haiko vile zaidi sana. Sijui kama mnaweza nielewa wala mimi nasema bongo sijui. Na jeunesse pia, jeunesse mjiji nafasi yenu, muda kudanganywa nafika. Nikizani wa député wengi kuleta mafareze, hivi muda mafareze nafika sasa hivi. Banataka leta majezi za bajuere, makabumbu za bajueri, paske wanajua kama election inaenda karibia kufika. Sasa mujikaze cette fois-ci mkamate bic rouge. Donc wakati ya election baki kuletea nguo mama, chukua chumvi, kamata kila kitu. Election nafika ni bic rouge tunapitisha. Mnachagula wale wa député wenye mliona wa qualité, hapana ba député ba quantité. Sijui kama mulishanielewa. Na mupeze ba député ma candidature zinakuwa wengi Bufulero. Mie niko bega kwa bega sana. Nikizani hii mwaka utavote 4 personnes. Sijui kama ni vile papa fédéral. Tavote 4 personnes. Tutavote président, tutavote député national, député provincial na tutavote candidature wa conseillerie wa communale. Sijui kama mshakuwa na ile information ku niveau ya Katogota. Kama mimi naenda tofauti sijui. Donc nous avons 4 candidats en élection 2023.
Asema usirudirie rudirie mamo.
Sawa. Munasikia? Mujikaze na ule mwetuko naye alichelewa, mtoto wake anagonjwa. Mwenye tuko naye mkonseyerini wa kanisa ya Waislamu. Ni Muislamu wa Katolika pale kwetu Luvungi, ndio atakuwa mparti yetu ya AAD, ndio kandida wetu mwetuko naye me anagonjosha mtoto. Waislamu mko wengi sana. Na Wakristo pia nitakuomba mujikaze hii mwaka tusutenire Waislamu nao ku candidature yao ya conseillerie. Parce que Waislamu washa tusutenire siku za mingi sana. Na watu ambao wako hapa ni Waislamu, mjikaze hii mwaka mvote na nyie kandida wenu na sisi tutawasaidia. Tuko nyuma yenu. Nikizani tuko na mengi ya kusema sana, haiwezi isha kujournée ya leo, lakini barabara yenu na waitia na mimi na wapromettre kuko route moja hapa ya kwenda kushamba kama ni route gani ile. Kunivo ya Mukamba ni promesse na waidia kujournée le 20, itafika le 20 nyingine ya mwezi wa 6 na démarrer le barabara. Sina kitu cha kupatia population ya Katogota. Ile œuvre iko yangu ni ya papa Odo Zamaradi avec mama Véronique na Nanu Sadiki. Odo Zamaradi ndiye alipromettre kama hana kitu ya kufanyizia watu wa Katogota. Kwa sababu ni muzaliwa hapa Kakumbukumbu, atatengeneza barabara ya Mukamba yote kusikwake tena mai ya kupitia pale. Na mie pia barabara yangu ni ile ya kule Yulu Kasengi. Odo Zamaradi yako huku na mie niko huku. Na mie sitakuwa député wa mapromesse, sitakuwa résolu, mnanisikia? Député wa mapromesse ni wabongo. Mie députation yangu niko mu réalité ya kweli. Kidogo yangu mnaiona. Hapana nikipiga morale ya kinywa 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 kumbe niko na badanganya. Hapana. Sijui kama niko na mabaya, watu ambao nimekosea kwa sababu niko mwanadamu, niko mtenda dhambi. Sisi ni wanadamu na tuko wanawake. Lazima hapa kuna mtu nishafanyizia kosa, nikamjibia mubaya nini, anawezi nisamee parce que tunaingia mambo ya siasa. Kuko mtu anaweka kuro kale kafie kalinichambaka, eh? Ndezi mwomba nisamee kumivo ya hapa. Na wajuere pia, mimi napendaka komite ya wajuere. Mimi nilikuwa mcheza kabumbu mkubwa sana. Na kila mtu ananifamia sana. Wajuere nikizani sasa tumaliza activité niko na balo yenu mwana niliwaletea. Asante sana, tunataka tuendeleshe activité yetu, tupatie mwingine parole kwa sababu tunaenda tutamaliza delegation yetu kutoka Uvira idémarre na matière yetu. Lakini msisahau jina ya Odo Zamaradi na Veronica Kimbumbu. Mimi ukinichagua Veronica, donc ukienda kwa Vero unaenda kwa Odo Zamaradi. Usiseme aseme unaenda kwa Vero unaenda kwa mwingine, hapana. Unisoutenire na unisoutenire na Odo Zamaradi. Msipambazuke aseme mbona tuyamuonaka Odo Zamaradi yako munjia atafika pa Katogota. Na tutafanya ile œuvre tuko shibote Katogota. Hii mwaka ni mwaka wa kuchagua député mwanafanya matendo ya mzuri.
Asante sana wamama. DJ démarre la musique.
Okay. Bon, tunapata mama anasema bali prepare ka poeme kadogo. Ka remerciement. Katayoba tu 30 secondes akata kawi. Bon, mwenye ako chargé na ile aharikishe sanyoe. Wewe utatraduire siku. Nani wa Kiswahili? Usimpatie kazi hiyo. Fariji yako wapi? Basi mwenzako atasema mfrançais, wewe Mswahili. Msitucheleweshe, harikisha sana. Mko na 30 secondes. DJ, hii moya haitumiki. Angalia kule, angalia kule.
Kalala. Ni juste un petit poème tuliprépare juu ya Madame Honorable Véronique Adija ka remerciement kadogo kuona gisi ako na maactivité wake unafurahisha batu yote ya mwingine. Madame Honorable Véronique Adija, nous, comité local et tous les membres de la localité, voulons venir auprès de vous pour vous adresser nos remerciements pour tout ce que vous ne cessez de faire pour nous. Madame Honorable Véronique Adija, nous vous rassurons que nous sommes derrière vous dans vos projets d'avenir et restons toujours ensemble pour vous accompagner dans le processus électoral. Madame Véronique Adija, Madame Véronique Adija, nous vous prions de continuer, nous vous prions de continuer avec nous. Enfin, nous vous demandons une aide pour nous soutenir par rapport à nos activités. Madame Véronique Adija, votre soutien nous affrontera davantage. Dieu avec nous, nous avec Dieu, ensemble pour la réussite. Merci beaucoup, Madame Véronique.
Tushangilie. Merci sana, merci sana. Vraiment, vraiment, vraiment. Inanitouche, inanitouche. Mko na wadepute ya kesho. Hapa ndio watu wanaongea mparlema. Mtu mwanaongea mbele ya watu wote. Haiko mzaa. Haba batenda sinzia kule. Mama, parole.
Kwa majina anaitwa Mfariji Cecile. Madame Honorable Veronica, sisi kamati la wadamii wa Katogota tunakuja kwako kwa sababu ile mkutano uliyotutayarishia, kwa sababu sisi hatujiwezi. Oh madame, tunakushindikiza ya kwamba tuko pamoja kwa ile uchaguzi. Oh Madame Veronica, usitusahau sisi watoto wa Katogota. Oh madam, sisi kwa sababu hatujiwezi. Madame Veronica, tunakuomba usitupe wamama wa Katogota na jeunesse yote ya Katogota. Madame Veronica, tunakuomba, sisi hatujiwezi katika hii district ya Luvungi, dada Luvungi, tunakuomba pamoja na Mungu Veronica, yote yatawezekana.
Tuwapigie mikono sana. Vraiment komite ya Katogota ilitayarisha sana.
Balitayarisha kuku, balitayarisha chakula. Taratibu anakwenda kuchukua bike. Atakapomaliza kusaini, tushangilie sana tena sana. Twende 1, 2, 3. Anamaliza, tushangilie.
Na vitenge na pesa na makayabo. Jamani, tusidanganywe, tufungue macho, tazame mtu ambaye anaweza kututetea. Veronica Kimbungu, Papa Docteur Mata.
Wandugu wapenzi, wengine waforme ingine ligne hapa, bajipange, tuko na meza basi mbili, wengine wakamata hii ligne wakia dire, wengine wajipange hapa kwa hii ligne, wengine wakamata ligne ya pita ndio mbio pale.
Mama Jetri de la diaspora.
President wa protocole. Papa Nikita, president wa protocole karibu. Papa Bienfait karibu. Kariste. Angali mkizine na yeye mzee kule. Okay. Papa Chantal. Unaitia ba autorité yenye kuwa hapa. DJ upunguze sauti kidogo wasikie. Ba autorité yenye kuwa hapa. Bawe ba PNC, bawe ba FARDC, ANR, DGM, place yabo iko réservée, place yabo iko réservée musale polyvalente. Mnaenda mle mnatulia, gisi mambo iko naendelea, mwe mtakuwa mnatulia mule. Swate mule mnaweza mkikala kidogo, wakati mnaona protokole na fani inaweza kuwa kule, president atawaongoza. Na kabla ya kwenda mkamate hii meza muitie pale chini. Kabla ya kwenda hii meza muitie pale chini, ndio mtafikisha chakula yenu pale. Ona chakula kitazunguruka hivi. Chakula kitatoka tu pale direct.
Sio kila mtu,
Bado tayari.
kuna wamoja wanapata sadaka na kuna wengi hawapataki sadaka. Kanisa ni ya kila siku, lakini nitakwambia muikae chini.
Amani ya Mwenyezi Mungu, wapenzi wafuatiliaji wa vipindi vyetu toka Kibenge TV. Mimi ni Baruan Baru Muhenga ambaye tumetoka jijini Uvira hadi hapa kwenye kijiji cha Katogota ambako tumekuja kuhudhuria kwenye mdaulo ambao umeandaliwa na mwanambunge ambaye ni mtarajiwa, mwanamama ambaye ni Veronica wa chama tawala ambacho ni no wa chama ambacho ni
Wa mama mkifanya adhesion.
mwanamama ambaye ni mbunge mtarajiwa wa chama ambacho ni ADR ambacho ni Alliance Active pour la Démocratie et la Renaissance au Congo. Kulikuwa na mdaulo ambao huyu mama huyo alikuwa akiuandaa na kwa sasa tunakuwa ni kama mwisho, tunaanza kumalizia malizia jinsi unavyoona watu wamefurika popote na wakionyesha shangwe na vigelegele kwa vile ambavyo huenda mama huyo amevizungumza kwa ajili ya raia hususan wa Katogota na sehemu zingine zote. So tutakuwa na mengi ambayo tutazungumza naye na mtasikia mengi zaidi. Wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, endeleeni kuwa pamoja na sisi.
Ona.
Ambayo umepewa kuleta maendeleo tarafani Uvira. Maono mazuri
Le président national John Omombo.
Wa Afrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia we3.nitunda.com. Ni macho yako China.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.